Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dada zangu katika imani, tutaendelea na mada yetu ya kuhusu madhara ya kukopa deni, sehemu ya pili. Dada zangu katika imani, ilivyokuwa madeni huzijaza nyoyo dhiki, huzuni na unyonge, basi hapana budi kwa kila anayetaka kuishi maisha ya usalama na heshima ajiepushe na deni na kila sababu inayopelekea katika mtu kukopa deni. Dada zangu katika imani, utamkuta mtu anajitosa katika bahari ya madeni kwa israfu yake, yani yeye mwenyewe, kwani hununua vitu zaidi ya mahitaji yake hata vikiwa ni ghali. La muhimu kwake ni kuishibisha nafsi yake au kumridhisha mkewe au kumridhisha mume wake au kwa madai ya kwenda na wakati. Dada zangu katika imani, mwingine hufanya israf ya manunuzi kwa lengo la kushindana na wenzake au kujifakhirisha au kutaka kusifiwa na watu. Utawaona wengine wanakopa mali ili wapate kufanya sherehe kubwa za harusi za watoto wao, sherehe ambazo huwa hazina baraka ndani yake. Hapana shaka dada zangu katika imani kuwa haya ni katika ubadhirifu, yani israf, na watu wabadhirifu kama hawa ni ndugu ya nani? Ni ndugu ya mashetani, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, Surat Al-Isra aya ya 27, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, innal mubadhirina kanu ikhwanu shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbihi kafura, hakika wafanyao ubadhirifu ni ndugu wa mashetani na shetani ni mwenye kumkufuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa dada zangu katika imani, na hawa wamekaa mbali na waumini wa kweli ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa kusema katika Surat Al-Furqan aya ya 67, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao wanapotumia hawatumii kwa israf na wala hawafanyi ubakhili, bali wanakuwa katikati baina ya hayo. Dada zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tukimbilie kulipa madeni yetu kila tukifarijika insha Allah, kwani hakuna anayejua ni wakati gani ataiaga dunia. Na katika mambo yasiyopendeza ni kufariki na kuacha madeni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akhadha daynan wa huwa yuridu an yuaddiyahu aanahu Allah, yani atakayechukua deni na akawa anataka kulilipa, basi Allah atamsaidia. Tuigeni mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa anapokopa anakimbilia kulipa na kushukuru. Asimulia Abdullahi bin Rabia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokopa mali na alipokuja kunilipa, ndio aliponikopa mali na alipokuja kunilipa, aliniombea dua kwa kusema, barakallahu laka fi ahlika wa malika innama jazau salafi alwafau walhamdu. Allah akubariki katika watu wako na mali yako, kwa hakika jazaa ya kukopa ni kulipa na kushukuru. Dada zangu katika imani, tujitahidini kufanya kazi ya halal ili tupate riziki zetu za halal na hatimaye tujiepushe na udhalilifu wa madeni. Tujifungulieni milango mingi ya riziki kwa kutembea sehemu mbalimbali ya ardhi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mulk aya ya 15.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, yeye ndiye aliyedhalilisha ardhi kwa ajili yenu, basi tembeeni katika pande zake zote na kuleni katika riziki zake, na wekeni mategemeo yenu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, kwani yeye amejaalia baada ya dhiki ni faraja. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Alam Nashrah aya ya 5 hadi ya 6, fa inna ma'al usri yusra, basi kwa hakika baada ya dhiki ni faraja. Hakika na baada ya dhiki ni faraja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kukopa madeni pale panapohitajika kukopa, na tuwe ni wenye kulipa na kushukuru. Shukran jazila.